Yule ex wa Lukawise, Unstoppable Pendeza Munira, mambo vipi?
Kinachonishangaza ni kwamba wewe tumetoka mkoa mmoja unanijua kuliko mtu yoyote, afu unanitambulisha na majina ya ajabu. Unamwelewa huyu dogo?
Kwani hapo mimi nimezingua nini? Kwani ni uongo?
Zingua bana.
Munira ni uongo? Ni uongo hujawahi kudate na Lukamba? Na Lukamba. Ji, tuambie, hujawahi kujua kama Lukawise ni shemeji yako?
Kujua kwamba
Kama Lukawise ni shemeji yako?
hata kama ningekuwa nilikuwa na shawahi kujua, sasa hivi inanisaidia nini?
Kwa sababu yashaachwa au?
Eh?
Hivi kati ya Lukamba na huyu nani alimwacha mwenzake?
Kati ya Lukamba na huyu
Lukamba na Munira nani alimwacha mwenzake?
kwamba mimi nilikuwepo pale katika mahusiano. Kwa sababu kwa mujibu wa swali lako ni kwamba nilikuwa kama
Wewe ni mtu wa karibu sana na Munira.
Ya ndio kweli.
Toke mimi nawajua kabisa ehe.
Hiyo isikatai.
Kwa hiyo ina maana kila ni ndugu yako.
Kwa hiyo huyu sio mtu wa karibu. Huyu ni ndugu yangu. Alikuwa rafiki yangu kipenzi sana. Baadaye tukaja tukadumisha undugu kwa sababu mimi nimeoa mtoto wake. Yaani naweza kusema yeye moja ya mtoto wake ni
Ni kama lakini nasikia ukaribu wenu ulipo
ukaribu wangu mimi na yeye ni mkubwa sana kuliko unavyofikiria.
kabisa. Anadate na Lukamba, nasikia pia kuna namna Lukamba alikupunguza kwa marafiki zake na huyu, yani kama alikutoa hivi ikawa kama ina
Eh bwana, kumbe alikuwa analomba hivyo. Mimi sijaisikia na nasikia kwako. Itakuwa alikuwa na roho mbaya. Kumbe alinipunguza na sielewi.
Kumbe alimpunguza.
wewe ulikuwa unaona wanarudi pamoja. Nasema tu wewe ulikuwa unaona.
Sikia nikwambie kitu kimoja.
LG ulikuwa unamuona na huyu.
Walikuwa wanaenda mbona hadi nyumbani?
Kulol pamoja.
Alikuwa
Walikuwa wanaenda.
Sikia nikwambie. Sikia nikwambie kitu kimoja.
mzungumzo.
Mimi huyu hapa ni ndugu yangu. Alafu mimi siwezi kwa namna moja au nyingine kuingilia sana mapenzi ya huyu hapa. Kwa anapokuwa na mtu wake, mimi huyu na deal kama ndugu yangu, kuna shida zangu za msingi kama ndugu au mtu wangu wa karibu zitaendelea vile vile. Hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kunistopisha mimi kuongea na huyu eti kwa sababu ya mapenzi. Kwa sababu mimi huyu hapa tulivyokutana hakuna mpenzi wake ambaye eti au bwana ambaye alikuwepo anikutanisha.
Alafu ya nani?
Licha kunikutanisha naye ambaye alikuwepo katika ukutanaji au shida ambazo mimi nimepitia huyu kanisaidia au shida ambazo huyu kapitia mimi nimesaidia, hao watu wanakuwa sometimes hawapo.
Alikuwa
Hata wakiwepo, yani nina msaada anaotoa huyu kwangu mimi au mimi ninaotoa kwake, yeye anakuwa haumuhusu. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na play part yake. Umenielewa? Kwa hiyo ukiniongelea mimi kwa huyu, achana sasa na mabwana zake au mabwana zake
Kwa akikutambulisha huyu ndo shemeji yako kwa sasa hivi,
mimi nipo kwa ajili ya furaha ya huyu. Ngoja nikuweke wazi. Mimi nipo kwa ajili ya furaha ya huyu.
akizinguana na
Umeelewa? Hiyo hainihusu. Mimi nikiona anafurahi na mimi ndo napofurahi. Nikiona anahudhunika na mimi nahudhunika.
sio kuhuzunika, ni kitu ambacho mkijuagi. Mimi nikipishaga machangamoto huyu analia.
wewe mmeshafikia undugu wa namna hiyo.
Trust me. Huyu umjui tu anakaga. Maji.
Umeelewa? Kwa namna hiyo sasa mimi sipendi kumuona mtu ambaye anaweza kumtesa huyu. Unajua huyu ni malkia. Angalie. Hebu angalie. Hebu zoom hapa babangu.
Namjua.
Umeona? Ni malkia kwangu mimi.
Nataka nikuulize LG pamoja na huo ushikaji. Kwanza leo ndo mara ya kwanza kujua kwamba mna ushikaji wa undugu, yes.
Sio ushikaji, undugu.
Nataka uniambie kipindi unasikia Lukamba anasema mawili matatu kuhusiana na yeye, kuna namna yoyote ilikuwa inakuumiza kama rafiki yako?
Kipindi
Lukamba anazungumza kwamba wameachana sio ni nini na vitu kama hivyo, kuna namna ilikuwa inakuumiza
mimi sijaisikia na sijai kuona.
kabisa? Wewe unahisi kwamba bado
Mimi ninachomuona huyu hapa ana move yuko anakuja. Mimi huyu hapa anasikia nikwambie. Huyu akiwa ana mtu anakuja kunitambulisha. Bwana huyu ni mtu wangu. Umenielewa? Akiwa anaachana na mtu anitambulishe. Umenielewa?
akwambii
Aniambii. Kwa hiyo mimi akiwa na mtu akipata mahusiano ambayo anampa furaha ananifuata ananiambia bana huyu ni mtu wangu. Akiachana aje kuniambia. Kwa hiyo ndo asijaijua sasa muulize yeye.
wewe unahisi kwa nini akwambii hivi? Kwa nini umwambii LG kwamba bana sasa hivi nime au unamwambia kazi mshikaji kazi ngua moja mbili
Sasa tumeshaachana na story ya nini? Ili
Ya mimi ninavyohisi ana kauli au useme kwamba tugange ajayo aliyopita si ndwele.
au sio?
Kwa hiyo nahisi hiyo kauli ndio imemkaa. Unajua huyu ni mtu mzima macho hadi kwa anaelewa maisha. Umeelewa? Hata ungekuwa ni wewe. Yaani kipi ni bora? Kukutambulisha mpenzi au kukujulisha mtu nilioachana naye?
Inakuwa ina
Ya nini mimi kunijulisha mtu
Unstoppable Pendeza. Yeah. Cha kwanza baada ya kuachana na Lukawise ukaachia dude. Nikawa naliona tu na trend nafanyaje.
kitu ambacho hajui? Huyu ni msanii na hapa anaandaa albamu yake.
Wewe
Mimi katika albamu yake nimetengeneza nyimbo kama 7. Umenielewa? Kwa hiyo
diss track ziko ngapi?
hata diss track ikatengeneza ziko nyingi. Yaani wajibu waone zitatoka, tulisubiri wajibu tuachie zingine.
nimetengeneza mimi. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuwaambia ni kwamba huyu ni msanii Before kusikiza nyimbo ambayo wewe umeisikia.
Yeah, anajua.
Umenielewa?
Na najua.
Ehe. Kama unajua usingeweza kuuliza kwa nini eti ameanza kuachia magoma kabla.
Diss track, yani ninachozungumzia kwa nini ilikuwa hiyo na isiwe ngoma nyingine. Mimi namjua way back kwa ni msanii, naelewa ngoma zake na
Sasa huwezi mchagulia msanii ngoma ya kutoa.
Msanii ngoma kutoa.
Huwezi.
ilikuwa ni muda sahihi.
Afu pia tulikuwa tunawaonyesha madogo kwamba tunaweza kuwajibu kwa ngoma.
Au sio? Na mimi pamoja na hayo lakini kuna namna ulikuwa na kama
Yeah, sio wengine vipaji vyetu tunajua kuimba.
Hiyo namna huwezi iona.
ulipania.
Huwezi mwambia mtu kuna namna una, kuna namna una, hawezi.
Namna huwezi ona. Huwezi ona.
Yeye ndo anajua kuna namna nna.
Mimi ndo najua kuna namna ya
Lakini wewe ukimwambia kuna namna una.
Ulikuwa unajisikiaje kipindi unaiandika hiyo ngoma?
sana. Kwanza ilikuwa ina matusi mengi, wamshukuru Mr. J, ilikuwa kama ana
Kama na mute.
Kuna vitu vingi nimepunguza kwa sababu mimi ni producer. Umeelewa? Mengine ni matusi kabisa.
ngoma ilikuwa mbovu sana ile.
Wewe nini ambacho unadhani ulitaka watu wakijue kutoka kwa Lukawis?
Bwana unajua anatosha. Mimi sina siko hapa kumuelezea mtu. Unajua pia unajua
Ngoja nikwambie, unajua wewe unakosea. Ujue huyu kashaachana na Lukawis. Umeelewa? Ina maana kama kaachana na Lukawis, swali kubwa na la muhimu la kumuuliza yeye ni kwamba umemove on wapi? Mpenzi wako mpya nani? Au huna mpenzi? Umeelewa? Yaani pale alipoachia usirudi nyuma.
unafanya nini?
Sisi ndo tunapokoseaga. Yaani sehemu ulipoachia unarudi nyuma ndo unakosea.
Kwa sababu dogo atakaa kama wananiongelea, mimi sina shida kumuongelea, nyie ndo mnaniuliza.
Wewe anzia pale kwenda mbele.
Kwamba ulikuwa unatafuta
Tafuta sasa jamani kweli.
lakini ukweli Unstoppable ndio useme kwamba ulikuwa unalea yeye na mama mkwe wake, mama yake ambaye ni mama mkwe kwako.
Sema wewe.
Hem ngoja kwanza, hem ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja, hem lete hicho kidude, ngoja lete hicho kidude.
Ngoja tukiweke.
Sema wewe.
Weka hapo hicho kidude, lete hapo kidude.
Sema wewe.
Wewe lete, achia. Wewe unafikiria nini kuhusu swala la Lukamba na huyu hapa?
Kwamba walikuwa wanaendana sana hao watu.
Ah, walikuwa wanaendana sana.
Kabisa kabisa, na alituambia kwamba hawezi kuja kuachana.
Kana
Mimi mwenyewe nikiwa shahidi nilienda kwake huyu.
walikwambiaje?
Nani alisema?
Ngoja kwanza.
Muulize ni mimi.
Ngoja kwamba hivi unajua
Mimi nina akili sana ndugu yangu.
kwamba hivi sikia nikwambie. Sorry. Hivi unajua kwamba Mungu alituumba sisi na baadhi ya sisi aliotuumba tunamwacha. Hivi unajua
Yes, hiyo ipo.
sasa kwa nini?
Ila tumwache kwa maana ya kutokujua kwamba yupo.
Kwa nini unafikiri hajui kama Lukamba yupo?
Sawa, tulikuwa tutegemee kwamba utakuwa unaachia hizo back to back
Ya kazi ya kama kawaida yangu unanijua, unajua moto wangu ni kila mwezi.
Na invest, na kuinvest kule kule.
Unanijua, sina haja ya kuanza kuongelea, unanijua vizuri.
Kabisa.
Ya
Umekuwa pia mtu ambaye unabadilisha sana magari siku hizi, mara leo hii, mara kesho hii. Hii inatokana na nini labda?
inatokana na nini? Jamani kweli. Wewe ukinunua chisima nitakuuliza umetoka wapi kweli?
Sasa magari kila siku, magari sio suruali, uikumbuke ujue. Huyu mwamba wangapi huyu? Hebu tuambie huyu mwamba wangapi huyu? Nani? Huyu mwamba wangapi? Hebu tuambie.
Kwa hiyo unajua uchukue simu yangu ili umuoneshe baba.
Ndo sasa hivi huyu ndo bwana wake MPM zoom kabisa umuone. Ndo baada ya huyu ndo akachukua nafasi ya Lukawis. Lakini kwenye siku zile
Hapana, hajachukua nafasi ya Lukawis, akachukua nafasi ya huyu kwenye moyo.
kwenye moyo. Unahisi huyu anamzidi nini Lukawis?
Kila kitu.
We.
Yeah.
Ukisema kila kitu unamaanisha nini?
Kila kitu.
Yaani ukisema kila kitu unamaanisha nini?
Ananyosha huyo.
Kwanza kuniambia Lukawis alikuwa kunyosha.
Bana, hebu niache.
Wewe tuambie. Zungumza.
Bwana wangu anapiga afu kama unamuongelea ongelea mtu ni anabonda.
Sawa, hana shida. Hana shida.
Yama. Na nawakumbusha tu mume wangu anagonga maswali ya kipuuzi ananiuliza.
Hapana, hana shida. Tunamuuliza maswali ya msingi sana kaka huku.
Hapana.
Kabisa. Nataka uniambie.
Swali la msingi unapomuuliza inabidi watu wa msingi wawepo.
Muda umeisha.
Watu wa msingi wawepo.
Haya. Jamani.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika pale ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.